Taarifa tulizonazo mpaka sasa tunakwenda vizuri. Tarehe 15 mwezi wa pili tutakuwa na mkutano mkuu wa wadau wa utamaduni na sanaa. Tutawaeleza wadau dhamira ya rais inaendaje. Lakini kwa taarifa mlizotupatia tunakwenda vizuri na iona kesho nzuri ya wasanii wa Tanzania. Kwa sababu wasanii wa Tanzania changamoto yao kubwa imekuwa ni rasilimali, fedha na vifaa, teknolojia inawasumbua. Wanashindwa kwa sababu hawana fedha. Sasa mfuko tayari unatoa mikopo. Kulikuwa na wasiwasi kwamba pengine mfuko unaweza usiwe endelevu. Lakini kwa taarifa tulizonazo na tutakazokwenda kuwapa wadau tarehe 15 mwezi wa pili, tumepata uhakika kwamba hili ni wazo zuri. Mheshimiwa Rais amefanya kitu kizuri na kikubwa kitakachowakwamua wasanii. Kazi ni kwetu kuhakikisha tunasimamia. Na mimi nataka niwahakikishie benki zetu zote mbili ambao tunafanya kazi pamoja, CRDB, NBC, serikali itashirikiana nanyi wakati wote. Kuna jambo lolote la kitaalamu mnataka serikali tulizingatie, tutalizingatia. Tunakwenda kukutana na wadau, watatupa mawazo yao. Wanataka kutupa, tunataka tutengeneze jukwaa ambalo wataweza kushauriana wao kwa wao. Jukwaa ambalo sisi wataalamu tutajibu hoja zao. Jukwaa ambalo tutatambua michango mizuri ya wale ambao tangu tumeanza programu hii wameshirikiana nasi, tuwape na zawadi. Nadhani ni kitu kizuri. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais analijali, alishakubali kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wetu na amemtuma naibu waziri mkuu aje amwakilishe. Kwa hiyo tutakuwa na naibu waziri mkuu, lakini kusema ukweli naibu waziri mkuu anakuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Maana yake Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuwa anafuatilia mkutano huu kuona kile ambacho ile mbegu aliyoipanda kwa ajili ya kuwasaidia wasanii, je, imezaa matunda? Bahati nzuri tunakwenda kwenye mkutano tukiwa na habari njema kuhusiana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Sasa kazi ni kwetu na wadau wote kuhakikisha sasa tunatoka hapo kwenye mafanikio tuliyopata twende kwenye mafanikio makubwa zaidi. Kwa mengi zaidi tutakuja tutazungumza wakati huo, lakini naomba nirudie kuwashukuru sana mabenki na wapongeza sana mfuko, CEO, mnafanya kazi nzuri, kwa sababu sisi wizara tungeanza kuona chenga na giza hapa, sisi tungeanza kushughulika na CEO. Lakini kwa sababu tunaona mwanga, manake mambo yanakwenda vizuri. Kwa mfuko endelee kufanya kazi na sisi tutaendelea kuwaongezea uwezo. Tunajua tuna jukumu kubwa sana la kutoa elimu kwa wadau, tuwaelimishe mfuko huu unafanya nini, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni nini kwenye mfuko huu. Tutaifanya, tutashirikiana na mfuko kuhakikisha tunatoa hiyo elimu kwa ukubwa zaidi, lakini tunayo hiyo fursa kubwa tarehe 15 mwezi wa pili. Na mimi naomba kutoa wito kwa wadau wote, wasanii wa sanaa mbalimbali, maana watu wengine wanadhani tukisema wasanii ni wanamuziki tu au ni watu wa bongo movie tu, wa filamu tu. Wasanii wa sanaa zote, karibuni tufuatilie mkutano huu. Wale tutakaokuwa tayari kuja ukumbini, tuje ukumbini. Wale ambao tutakuwa majumbani, mikoani huko, tufuatilie. Tunategemea mkutano huu utarushwa na vyombo vya habari. Tufuatilie kitakachokuwa kinajiri kwenye mkutano huu, tuone juhudi ambazo Mheshimiwa Rais ameziweka kwenye mfuko huu, na baada ya hapo wote turuke pamoja. Hatutaki kumwacha nyuma msanii hata huyu mmoja. Watu wote lazima tuende mbele, kwa sababu tunatambua kuwa sanaa ni sekta ambayo inatoa mchango mkubwa kwenye uchumi wetu. Niwape tu taarifa wasanii, msijichukulie poa. Sekta hii katika mwaka uliopita imekuwa kwa ukuaji mkubwa kuliko sekta nyingine yoyote ya nchi hii. Tumekuwa kwa wastani wa asilimia 19. Anayefuata na asilimia 15. Kwa hiyo hii ni sekta inayokuwa kwa kasi. Kwa hiyo msijichukulie poa. Na Mheshimiwa Rais kaamua kutengeneza hili jukwaa ambalo litatuwezesha kukua kwa kasi zaidi na kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Na kama nilivyosema, mkutano wetu utafanyika Dar es Salaam katika hoteli ya Johari Rotana na utaanza kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hivyo tunawakaribisha wote kwenye mkutano huu, na wale ambao hawatoweza kuja basi wafuatilie kupitia kwenye vyombo vya habari ambavyo vitaurusha moja kwa moja.